Toka Steve Nyerere aweze kutambulishwa rasmi kama msemaji wa shirikisho la muziki, yameendelea mengi sana kwenye mitandao na kila mtu amekuwa akiongea yake. Wako ambao wamemuunga mkono na wako ambao wamepinga. Sasa Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao walimuunga mkono na leo amepata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari, wakamuuliza yeye kwa upande wake amemuunga mkono Steve Nyerere kwa nini na anahisi kwa nini wengine wamekuwa wakipinga kuhusiana na hiyo nafasi.
Kikubwa ngoja nikwambie, kile chama hakipo juzi, chama kina takriban miaka 10 kile ambacho viongozi wake wamekuwa wakibadilika kadha wa kadha, lakini toka wameingia FID Q wamejaribu kuwaita wasanii sana kuja kwenye kikao, hawaendi. Na sio wasanii tu, lebo nyingi amekuwa akizialika kuja kwenye mazungumzo, hawaji kuzungumza. Wakiitwa wanapokea simu lakini hawaji. Sasa wanapofikia sehemu mtu amefanya maamuzi kwa wale wachache waliokuwepo, lazima tuheshimu maamuzi yao. Na huko haraka unatembea kuwa FID Q alitumia hekima kufanya chama kijulikane, kumteua Steve ili awe msemaji, japo tu watokee wasanii waweze kupinga ile kauli, chama kijulikane. Mimi naambia wanaozusha haya mawazo kama Mkude Simba ni wapumbavu. Ni wapumbavu. Kwani Steve sio binadamu, hana akili? Unajua watu wengine wanataka kutafaka kila kitu kinataka qualification. Tukisema kila kitu tufuate qualification, kuna watu hawatakuwa mameneja wa wasanii, kuna watu hawatakuwa viongozi wa wasanii, kuna watu hawatakuwa wakurugenzi. Kama tukisema tufuate qualification, watu ameeleza kabisa sifa za Steve wanatakiwa kuwa, kwa sababu ana ushawishi, anaweza kuwashawishi watu waje, na watu wengi walitegemea kwa sababu Steve mimi hakuniunga mkono wakati naomba uspika, basi na mimi nisimuunge mkono kwenye hichi. Hapana, mimi kwenye jambo zuri mtu nitamuunga mkono, kwa sababu swala la kusema linatakiwa mtu mwenye ushawishi. Wengine mtaweka pale mabubu, wengine mtaweka pale hawana ushawishi. Je, huyo mtu utakayemweka ataweza kuwaita watu wakaja? Angalia Steve kauli yake tu kuteuliwa. Leo kila mtu kaongea. Mwambino kaongea, sijui nani kaongea, Mburahati sijui nani kaongea, nani alikuwa mjua Q Chief kaongea, kila mtu kaongea. Kwa sababu ya Steve. Je, angewekwa mtu ambaye hajulikani? Wangeongea wote, chama kingejulikana, kisingejulikana. Kwa hiyo namna moja hapo ya kufanya kitu public, wanasema kila kitu unachokifanya katika maisha kina positive na negative impact. Umeona? Na hiki tulichokitaka tumepata positive kwa sababu tayari chama, nani asijue sasa hivi chama cha wasanii? Kila mtu ameweza kukijua. Kwa hiyo ile ni njia moja hapo ya kusaidia kwenda kumove, lakini mbali na kumove watu wanatakiwa waunge hoja. Na nimeona FID Q amesema kuwa twendeni kwenye kikao. Jumatatu kuna kikao. Sasa wale walikuwa wananyosha midomo, walikuwa wanafunguka midomo, waje kwenye kikao. Mimi mwenyewe nitaenda kwenye kikao. Mimi ni msanii ambaye nimesajiliwa. Nitakwenda kwenye kikao kile. Sasa niwaone wasanii ambao hawajaja alafu walikuwa wananyosha mdomo. Yaani hapa ndio kwenye maamuzi sasa.